Mtazamaji, karibu kwenye kipindi cha mjadala, na leo bwana, moja kwa moja tunaenda kwenye mada. Mada inahusiana na kigezo cha kuchaguliwa cha kugombea nafasi kuanzia ngazi ya huku chini, kitongoji, sijui huku mjumbe, mwenyekiti, hiyo akija au mtaa, diwani, mbunge hivyo. Sasa tuje kwenye nafasi hizi ambazo zinaelekea kwenye uchaguzi, udiwani na mbunge. Wanasema sifa ujue kusoma na kuandika. Je, ni sahihi kweli ujue kusoma na kuandika? Tumeona ndiyo sheria inasema hivyo.
Na hapo kujua kusoma na kuandika ni Kiswahili.
Kiswahili kusoma walisema lakini hawajaainisha kwamba lugha gani,
Kiswahili. Sawa, hawajaainisha.
ila kusoma na kuandika.
Sasa kama mtu atakuwa anajua kabila yake inakuwaje? Lugha ya taifa
Hapo ndo kipengele huyu basi Kiswahili. Na tukizungumzia hapo hapo bado kuna kaukakasi. Wanaochagua washapewa sifa kwamba wajue kusoma, ila wanaochaguliwa wajue kusoma na kuandika, ila wanaochagua sifa uwe na miaka kuanzia 18 kuendelea.
na kuandika. Kuendelea
Ina maana hata kama hujui kusoma na kuandika unaweza kuchagua.
unachagua. Na uwe na taaluma fulani unachagua.
Yeye ndio unachagua.
Yeah.
Sawa, uwe raia wa Tanzania.
Kikubwa uwe raia wa Tanzania.
Tuanzie hapa, lakini tuhusishe kuna clip ambayo ilikuwa na trend mitandaoni.
Mm.
Huyu Baba Levo, huyu ambaye aliwahi kuwa diwani kule maeneo ya Kigoma.
Mm.
Aliulizwa maswali kadhaa, lakini namna alivyokuwa anajibu ilikuwa ni kama comedy fulani. Na tumeona upande wa chama cha ACT Wazalendo, tumeona Abdul Nondo huyu, lakini pia tumemwona Zitto Zuberi Kabwe alikuwa akimchambua sana kwamba huyu bwana anawezaje kuwa mbunge, mnampaje mtu kama huyu ambaye anauliza swali la mswada ni nini, bado hajui mswada ni nini.
Mm.
Na mwenyewe baadaye akafanya press Baba Levo akasema sio lazima nijue mswada au mambo mengine sijui nini. Kwa hiyo bado tunarudi kwenye sifa ya kujua kusoma na kuandika, yana madhara, lakini tuanzie hapo.
Mm. Mimi ni maoni yangu, lakini kama ingekuwa ni mapenzi yangu mimi kama mimi, hicho kigezo cha kujua kusoma na kuandika kingeondolewa, na zaidi nafasi hizi zingepewa vigezo pia vya ujuzi. Bwana, unajua ukienda kuomba kazi sehemu lazima uandike kwanza CV yako. Umeelewa? Yaani kwenye kufanya maombi pale unaweka na wasifu wako.
Na kuelewa.
Bwana wewe umesoma, umepitia hapa hapa, uzoefu wako wa kufanya kazi ni huu. Kwa hiyo tunapozungumzia udiwani ama ubunge, ile ni ajira. Sasa tena ile ni ajira inayobeba makundi ya watu. Sio, umenielewa? Unajua ukiwa mwandishi wa habari inamaanisha wewe kazi yako ni kuhabarisha umma. Sawa? Lakini tunaposema kwamba wewe ni diwani, wewe ni mbunge, inamaanisha unabeba taaluma zote. Sio kama unanielewa? Kwamba inatakiwa wasemee watu wote. Ina maana waandishi wa habari watakuja kwako, madaktari watakuja kwako, walimu watakuja kwako, wachungaji watakuja kwako. Si watu, yani tuseme taaluma zote, na wasio na taaluma wote watakuja kwako.
Kwako.
Sasa tunapokuja kwenye, kwa nini nikazia pale kwamba sawa katiba inaweza ikawa haijaainisha moja kwa moja kwamba kusoma na kuandika Kiswahili, lakini mimi bado nitakazia pale pale ni Kiswahili kwa sababu ndiyo lugha ya taifa. Hicho kipengele sina kumbukumbu nacho vizuri kwamba kimeelezea kama ni lugha ya taifa peke yake ama na Kiingereza kimeongezwa. Sina kumbukumbu kwa sababu ni muda sijasoma hicho kipengele. Lakini hainizuii kuelezea hii. Kwa nini nimesema hicho kipengele takiwa kiondolewe? Unapomchukua mtu ambaye tuseme labda ameishia darasa la 7, tunajua shule zetu asilimia kubwa ambao wameishia darasa la 7 ukiwaleta kwenye Kiingereza changamoto ipo. Sasa mtu anakuja kuleta mawazo kwako ya Kiingereza. Unajua hizi taaluma bwana, wakati mwingine kama udaktari kuna vitu tu vinatajwa kwa Kiingereza. Sasa umepewa wewe ni diwani ukavizungumzia kwenye baraza.
Umeviandika afu kuvisoma huwezi, utawakilisha nini kwenye kikao, kwenye baraza?
Unasoma 1000 moja tu.
Sasa utasomaje 1000 moja wakati ujue vikao vinaenda na muda hivi? Na inatakiwa unapokisoma kitu baraza lielewe na lifanye uchambuzi, mwisho wa siku hilo swala lipatiwe ufumbuzi.
Mm.
Lakini achilia mbali hiyo Mwafrika.
Naam.
Tukianza na baraza la madiwani, baraza la madiwani lina kamati. Sio, umenielewa? Lina kamati, labda si kamati ya afya inakuwa na kiongozi wake.
Kamati za fedha, kuna kamati mbalimbali.
Sasa kamati ya fedha, si kamati ya...
Mm.
Sasa tutampaje mtu kamati ya afya alafu hana taaluma ya afya? Si umenielewa?
Tatizo. Mm.
Unampaje mtu kamati ya fedha hajui hata vya uhasibu? Yeye anachojua ni kuhesabu pesa. Unajua mtu hata kama hajasoma kabisa, hela haimshindi kuhesabu, tunajua hilo.
Mm.
Lakini unampaje aongoze hiyo? Yaani tutapataje matokeo mazuri?
Yaani unakuwa mwenyekiti wa kamati ya fedha alafu wewe mwenyewe huna elimu ya.
Lazima tupate mtu ambaye ana elimu ya uhasibu, ambaye anajua masuala ya finance.
Mm. Issue ni kujua kusoma na kuandika, na labda hapa pia na ukijua kuzihesabu pesa pia unakwaa.
Aya, unamchukua mtu unamweka kwenye kamati ya mipango.
Mm. Mm.
Kamati ya mipango na fedha. Wewe unategemea mtu ataleta matokeo mazuri kwenye halmashauri? Ni ngumu. Twende juu zaidi kwa wabunge. Wabunge wana kamati pia. Utampaje mtu kamati halafu hana elimu ya ujuzi wa ile kamati uliyompa? Unampaje mtu wizara? Mtu anampa waziri wa kilimo.
Kwanza kwenye uwaziri hapo washaweka kigezo, lazima uwe na angalau na shahada. Mm.
Sasa sawa, maana yake kama mmechagua mtu ambaye hana vigezo vya kuwa waziri, maana yake tukiweka wengi, mwisho wa siku tunakuja kujikuta hawa mawaziri wakipata, alafu ikaonekana kuna wabunge waliobaki bungeni, alafu kuna wizara imekosa, mtachukua mtu mtabandika pale.
Mm. Mm. Jimbo lenu mshapoteza. Eh. Ah, yani maana yake kwamba hawa ambao hawana hivyo vigezo vya shahada, yani hawajasoma kabisa. Alafu waliosoma zile wizara unakuta bado zimebaki walio kola, utatafuta angalau.
Ziko wazi.
Eh.
Unamtoa wapi tayari pale namna hiyo.
Mm.
Lakini najaribu kusema kwamba kama tukiendelea kuishi katika vigezo vya kusoma na kuandika, moja kwa moja ni kwamba tukubaliane katika maeneo hayo yana asilimia kubwa ya maendeleo kuchelewa, kwa sababu hata wanachokiwasilisha hawakijui, na vingine akishaona ni kigumu ataachana nacho. Sio kama mnanielewa?
Na kupata
Sio kwamba tunakataa kama mtu kama hajui kusoma na kuandika basi hana karama ya uongozi, hafai, hafanyi nini. Hapana. Tunajaribu kuangalia tuko na dunia ya namna gani. Tuko kwenye dunia ambayo yani kila vitu sasa hivi, kwanza vitu sasa hivi vinaenda na system mzee.
mifumo wenyewe wanasema.
Sasa hivi ni mwendo wa mifumo tu.
Mm.
Sasa mtu hata kutumia smartphone yenyewe changamoto. Nasikia ni diwani. Mtu tu ana kalina yake, ana kitambi chake.
Mbona Karina sasa? Eh.
Level hizo, mtu ana kalina yake, ana kitambi chake, ana smartphone kubwa.
Eh.
Kumbe hata ukisema aingie kwenye mijadala ya kuandika hawezi. Yeah, anafurahia kwenye voice tu.
Na akiandika mnaweza mkacheka.
Haandiki sasa.
Mkapata nasema siku ikitokea ameandika bahati mbaya, mnaweza mkasema huyu ni nani huyu?
Haandiki. Kaandika kitu gani?
Eh.
Kisa tu anajua kuandika jina lake na kusaini.
Na
Akichukua ile smartphone yake akaifuta kwenye kitambi chake hapa.
mm.
Unasema kiongozi tunaye na tunatamba naye.
Na mm.
Kwenye matokeo zero.
Changamoto. Na kuna mtu sitotaja ni sehemu gani, ndugu zetu wanaotulinda sisi raia na mali zetu. Kuna kituo alienda akawa anaandikishwa maelezo. Alikuwa yani yule mtu aliyopewa kuandikisha maelezo brother, yani anatumia nusu saa kuandika jina lako.
Huyo ni askari.
Eh, yupo kwenye kituo.
Yupo kwenye kituo.
Nimegusia tu yani mfano. Yani jina tu kuandika.
Na Tanzania hapa.
Tanzania hapa hapa. Sehemu gani siwezi kutaja. Ila kwenye kuandika imekuwa ni kipengele huyo mtu. Na hawa watu hapo.
Na wenzako wanamfanyia kusudi kwa sababu wanamjua tu, akija oya nenda kamwandikie maelezo. Wanamkazia na yeye mwenyewe kashajua, ah, jamaa ananionea, anaenda. Na watu washamjua.
Sasa kaingiaje?
Ah, hiyo sasa sisi hatujui. Hiyo nimeingizia tu kidogo. Lakini tukimalizia sasa kwenye upande wa kusoma na kuandika, kuna asili vipi? Kwa sababu pia kuna wapiga kura. Kuna wapiga kura ambao hawajui kusoma wala kuandika, hawa wanaochagua, kwa sababu sifa ya kugombea hizi nafasi unajua kusoma na kuandika, lakini wanaochagua uwe kuanzia umri miaka 18, uwe Mtanzania, si ndio?
Nakuandika. Lakini hapo kwenye kupiga kura japo pia ni changamoto kidogo.
Mm. Mm.
Kuna elimu ambazo zinatolewa na kabla ya uchaguzi zinatolewa.
Mm.
Kwa hiyo kuna elimu inatolewa kupitia vyombo vya habari, kupitia vipeperushi na wakati mwingine hata kufanya mikutano mbalimbali na semina mbalimbali.
Kuna ile elimu ya mpiga kura, semina.
Lakini hiyo inaweza isisaidie kwa 100%, ila tunaamini kwamba inasaidia kwa asilimia fulani. Kwa hiyo kuanzia hapo tukasema hilo sio tatizo sana, kwa sababu pia na ndio maana huwa sisi kwa sisi tunahamasishana kusoma na tunahamasisha watoto wetu kusoma, tukiamini kwamba kwa dunia sasa hivi sio dunia tena ya abrakalabra, sijui wanasema hivyo, sio abracadabra, hivyo hivyo.
Abracadabra ndio hiyo hiyo, mambo ya mazingaombwe.
Hatuko tena kwenye dunia ya hivyo. Sasa hivi tuko kwenye dunia ya kisomi, tuko kwenye dunia ya sayansi na teknolojia.
Eh. Mm.
Siku hizi bwana, kuna kitu ambacho huwa nikienda kwa ndugu zetu majirani hapa huwa najifunza. Sijui kama ushawahi kukiona.
Kipi iko?
Kwa ndugu zetu wa majirani zetu wa Burundi kwenye matumizi ya simu kubwa.
Ah, Burundi. Mm.
Wao wana kiwango kikubwa sana ukilinganisha na sisi. Sasa manake simu janja.
Unamaanisha simu janja.
Kwa hiyo pia hata tunapokuja kwenye masuala ya matumizi ya simu janja, manake elimu pia inahitajika. Kumbuka hizi simu ukizileta kwenye lugha yetu ya Kiswahili, bwana, wewe mwenyewe unajua muziki wake. Lakini ukizileta kwenye lugha ya Kizungu inaeleweka.
Kipengele Kiswahili kigumu.
Kwa hiyo kuna ulazima kwamba lazima kila Mtanzania ajifunze, hata kama asiposoma sana, lakini huwezi kukwepa lugha. Na sio Kiswahili peke yake. Vitu vingi kwa sasa hivi, huduma nyingi zinapatikana kwa lugha ya Kiingereza na vitu vinapatikana kwenye mifumo ya mitandao. Lakini pia hata bidhaa, ukipewa maelekezo ya kutumia bidhaa fulani unakuta imeandikwa kwa lugha ya Kiingereza.
Mm.
Kwa hatuna namna ya kukwepa. Lazima tuendelee kuhamasishana, kusomesha vijana wetu, hata watu ambao ni watu wazima hawajapata nafasi ya kusoma waendelee kujifunza ili wasome.
Kusoma. Mm. Basi wajifundishe.
Mimi naamini hata wewe unawajua kuna watu tuko nao kwenye baadhi ya magrupu ya WhatsApp, hutoona hata siku moja ameandika chochote, ila ikija mwendo wa sauti utamwona anashiriki mijadala vizuri tu.
Na wengine wakiangalia. Mm. Ni kweli, ni kweli. Sawa, asante sana Uncle G na mtazamaji, naamini kuna kitu umekipata, ila maoni yako ni muhimu, unaweza kucomment hapo chini, na mimi ni Mwafrika.